Okay, bunge power. Bunge power. Nataka tuelewane. Jambo la kwanza, hawa wazee wako hapa hivi, hawa wazee ambao tuko hapa hivi na wale wengine ambao wamebaki nyumbani na wale ambao wanataka kujifanya viongozi na wale vijana ambao wanauza hao wazee, nataka tuelewane. Wakati uliisha. Kama umekaa ndani ya government for the last 40 years, 30 years na hujai change the country, wacha kusumbua watu. There's no difference between Ruto, Raila, Kalonzo na hawa waizi wengine ambao wanaandamana. Huwezi kuniambia tutoe Raila, tutoe Ruto, tuweke Raila. Ni kama kutoka hii ladies toilet niingie gents. Tofauti ni that's total nonsense. Hizo ni macho ngapi? Kutoka kwa choo ya wanawake niingie choo ya wanaume. Ukiona mtu yoyote ambaye anakuambia story kama hiyo, unastahili kumumbuu na hata kumwambia tuheshimiane. Saa hii nyinyi vijana wadogo na mmeona mkiteza for so long time, mkidanganya kila wakati kwamba ati nyinyi ni viongozi wa kesho, na mtu ana replace na ndugu yake. Unaenda kuleta scrap ya mtu ambaye amekaa more than 30 years in government akupatia story. Hebu nikuulize swali moja ambaye ni rahisi. Niwaulize swali moja ambaye ni rahisi. Katika hiyo grupu yote ambayo iko pale, isipokuwa Ruto alienda direct, au grupu ingine nani ambaye hajagonga chini more than 3 na watu wamekureject, na unataka leo tukuonyesha vile ambayo atatuonyesha way forward. Kibovu inaweza kujitoa hapa mpaka ijipeleke pale bila kushika mkono aje? Hiyo ni ujinga. Wacha nikuje kwa ile point ambayo ilikuwa na maana. Ya kwanza, Raila na mtu anaitwa Ruto amewadanganya. Nia yake kamili sahi anataka kutoa baada ya kwanza kureplace IEBC, anataka kutoa nini?
Judiciary.
Supreme Court.
Shamuona.
Ile hii ikiingia, ametoa hii ingine. During the time of election huwa hakuna Supreme Court. Kwa hivyo hata ukiibiwa hakuna. Hiyo ni ya kwanza. Anataka kuleta hawa close thieves kama yeye aweke hapo mbele, a make sure kwamba mmoja wao amesimama. For example, Raila asimame pale, Kalonzo asimame pale, alafu weke mtu kama Matiang'i na yeye. Baada ya kufanya hivyo, iwe kwamba hakuna mmoja amefikisha 50 plus 1 na hakuna Supreme Court.
Na ametangazwa.
Kwa hivyo sasa itakuwa tukae akae hapa ndani ndio tuweke Kenya stable, ndio tuanze kuchagua tuweke Supreme Court ingine, kwa sababu saa hii anasema kila mmoja ni mbaya. Ukasahau kwamba Koome ule ambaye anasema ni mbaya yule alimwapisha akisema hot air sijui nini nini bullshit, akasema hiyo mambo yote. Saa hii amekuwa ni mbaya, wanachezea karata. Kwa hivyo the best way ni lazima mkaonee mbali na mwanze kuelewana. Baada mkianza kuelewana, tafute muelewe kwamba kuna vijana wenzenu ambaye saa hii wanatumika kuwa kama wana divide. Sijui kama umeona huyo anaitwa nani? Makaule.
Bunge la Mwananchi, nguvu, Bunge la Mwananchi, Asanteni sana.
Nguvu mashinani.
Vile nyinyi mnajua vizuri, mimi ndio mtu ya KANU Nairobi County. Kwanza kabisa nafikisha salamu ya chama kuu, chama iliyo imara, chama ya kitaifa, chama cha KANU. Sisi tunasema hivi, ndugu yangu amemaliza akisema we are overtaxed for things that we don't see. We are overrepresented for people and officials that don't help us. And that is what we are saying. That Mbadi, for him to succeed in the Mbadi economics, we must ensure that hii kazi ingine yote ya upuzi kama deputy governor, women rep yenye afanyi kazi, nominated senator, yote lazima tutoe.
The same way they want to introduce Raila Amolo Odinga through the NADCO kama prime minister, in the same way lazima to cut down on unnecessary costs kwa serikali ya Kenya. Kwa sababu gani? The basic needs, the basic function of the government zimeanguka. Health, education, agriculture. These are the things that form the backbone of our well-being, but all of them are down. Walijaribu wakaanza na SHA. Kwanza wakatoka kwa SHA wakasema sasa wanataka kuanza kuchanja ng'ombe. Hatujui sijui hiyo imefika mpaka wapi saa hii. But one thing we know is that saa hizi ukuwa mgonjwa, hata afadhali NHIF ilikuwa saidia kidogo. Saa hizi mama anateseka huko nje. Unalipa, ukifika pale ambao jina lako liko kwa system, unarudi nyumbani, unatafuta pesa ya kutibika. Unaona? So we are saying that the government must now be responsible. We know that serikali haifai kutupea pesa. Actually, the function of the government don't give us money is to provide that environment for us to, yes, exactly. For us to do what? For us to do our businesses. Wale wameajiriwa, wale wanafanya biashara zao, biashara zipanuke. Lakini you look at every year, moso hii serikali hii budget tunapanda, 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 lakini hatujui budget inafanywa nini. Ndugu yangu hapa ameuliza vizuri. There is an increment in this year's finance bill. Lakini ukiona saa hizi kama country tumeomba pesa sana left and center. Tuko na deni ya wa China, tuko na deni ya America, Waarabu pia saa hizi tuko na deni yao. Eh? Sasa hii madeni yote mabudget pia ndio washa estimate a larger figure. Hii ingine, this extra figure tunaenda kutoa wapi? Yaani kuomba madeni. We want to tell the government that sisi kama wananchi hapa chini we are not ready to bear more debts as a collateral because they are munching a lot. Tunakwambia serikali, they must be responsible. One, this new education system hii imekataa kufanya kazi. Turudishe ile 844 system, waongeze tu vitu kidogo, watoto wasome vizuri. Kwa sababu saa hii wanasema it is competency based curriculum, CBC. Hii saa hizi, and I once mentioned it, mtoto wako akuwa yeye ni footballer, ako grade 2, grade 3 footballer. Are there structures to ensure that this kid becomes a better footballer? Ama atang'ang'ana hapa kama wengine hapa nje, kama sisi? Huyu mtoto is a good swimmer. Ni shule gani Kenya mzima kama sio private? And not all private schools inaweza provide opportunity for a child to become a good swimmer? Haiwezekani. And that is why we are saying hii serikali so far it has failed unless a miracle happens. Na tunasema hivi, tukikaa hivi hivi kimandazi mandazi pia hatuwezi peleka hii serikali nyumbani, because I am sure majority of us, we have agreed that this government needs to go home in come 2027 because they have failed in almost every front. Lakini mpango ya kupeleka William Samoei Ruto nyumbani ni gani? Mpango ya kupeleka, one thing we must know is that Kenya Kwanza government is a very crafty government. We know that. They are very crafty. Na ile njia ya kupeleka huyu jamaa nyumbani must be very articulate and very sure that tukifuata hiyo barabara huyu jamaa anaenda nyumbani. Lakini hii mchezo tumeanza hii kama sisi watu saizi tuko hiyo pande ya serikali haiwezi. Ha? Umwami. Umwami, tulia. Sisi tunasema hivi.
Nikisema niko na strategy ya kujua vile.
Walisema hao ni ma PhD ndio wanaongea nao. Sasa sisi ndio kuambia serikali wamechagua kukua pande wale watu wamesoma. Wakae na watu wa PhD wawapigie kura, hata si wenye tuko na madigrii moja mbili tatu, wenye hatujasoma sana, tukae na watu wetu tutafutie kura na uongozi wa nchi ya Kenya. Juzi wametuambia barabara ya kutoka sijui wapi mpaka Isiolo, lakini si pia tunakuambia kama watu wa Nairobi na wananchi wa bunge la mwananchi hapa Jeevanjee, tunakuambia hivi, hata si Nairobi tunataka mabarabara, tunataka barabara kutoka pale Kangundo Road ianzie Quickmart iende Charina, itoke Charina isonge mpaka Umoja 3, ikitoka Umoja 3 kwa maji iende Saika, iende mpaka Junction, mpaka Mala, Hiyo barabara inakuwa ipanuke ili jam ya Kangundo Road itoke. Lakini vitu kama hizi tumechoka kuambiwa kila siku ya serikali wanatuambia tunataka kufanya. A time has come that we the people, we must not tell the government what we want them to do. Kwa sababu sasa wametuambia na ile wametuambia ilikuwa ni uongo kutupanga kila siku.
The age of youth, but the next election will be more than a youth. And before that on youth, you have shown your interest in contesting in different elective seats. Before that, get the information for any elective seats, so that by the time you reach there, whether you are an independent candidate or you are using a party, get the requisite information that may lead you to get a certain seat, so that the moment the time comes, you are already there. Number two, as I come to address the political elites, one, the question, the main elephant in the room is, how is William Ruto going home? To me, as a Democrat, in democratic election, there's a winner and there's a loser. I myself, my candidate was Raila Amolo Odinga, and the moment Raila conceded the defeat, I had to concede the defeat. And the moment Raila told us, this is the direction, that is the direction we have taken. The solution to remove Ruto is not a solution. Whom are you bringing? Who is the alternative candidate? What are the mechanisms you are going to put in place to ensure that now Ruto go home? Those are the questions the Gen Z need to ask themselves, so that you ensure that now you have good governance. William Ruto is just now almost 2.5 years in the office. You have mounted a lot of pressure. This guy have never had a sleep. Mukimaliza Gen Z, mukimaliza unga, mukimaliza university, mukimaliza no. This guy has to be given time. Uhuru was there, Uhuru was given time, 10 years. I am talking in bitter. Uhuru was the one who messed up with the economy, and you are not nowhere to chant. We want those things to be addressed. There's no way you will make Ruto to carry the baggage of Uhuru. I want to say this. This is a democratic country. Let us use the democratic mechanism to ensure now we have somebody. But for now, up to 2027, William Ruto needs to be given peace, space, so that he deliver his mandate. He has the agenda, he has the manifesto, but there's no time. The ground is volatile. Why is the ground volatile? The ground is volatile because of some civil societies who have siphoned money to bring the Europeans to destabilize our country. Remember what's happened in 2007. We cannot allow to go there, people to come and destabilize this government when we are seeing here. Remember how the Somalis are going on. What we are feeling. Remember how the Sudanese are going on, are feeling now. The South Sudanese are feeling now. We cannot allow this country to be interrupted by some few foreign civil society who are sponsoring. People who have no idea, business, the professors who award degrees after sleeping with our children. Our problem is about the professors who are giving us the weak systems.
Do you have something to say, sir? You are heckling Morocco Secretary. Can you come? No. Can you come on the
The previous speaker who was here has talked about the professor providing fake education. It is not even education, it is called education. There's difference between education and education. Education you only get from your mother and the father at evening when you go home. But this education is a business. It is what you hear competing everywhere with everything, even what you don't know. So, as I am speaking here today, I like talking about the economy, because economy means economization. What comes from you to me.
It come back. Sustaining such communication is what is called economy. But because many, especially politicians, was last 63 years of the independence cannot understand that. That is where we fail. If you don't respect me, how can we do business? Okay, we have a government which is only 2 years old, 2 years and a half. Yeah, and you are complaining, it is telling you lie. Religion has been telling you lie for 2,000 years, corrupting your mind. You know, that sometimes you must understand the difference between stealing and the corruption. What is going on in this country is stealing. Corruption has been there before. Because to believe that one day you will live in the sky, that is corruption. Your mind get corrupted so that you mute using five common sense to settle the other environment agent. That is why you hear people being taken to Shakahola, because they cannot settle things with five common sense. We have 1 minute. 1 minute. 24 years of independence, of 24 years of my government, we were told how Moi is bad. But as a global economy researcher, today, the policy Moi started on economy, like establishing Jua Kali, a way of starting local industrialization, it is the one which is holding our economy together. Micro business, microfinance, all those came with President Moi. But today we are told the same. Ruto is very bad. The education cannot work. The same way we were told 844 cannot work. Let me tell you, 844 education has taken me to United Kingdom, the best school in the world, and the same CBC. Unfortunately, it has been put in line with business. It has been over commercialized. But that is why it cannot work.
Economy. The first aspect in our intellectualism and professionally should be what we call papa carpet. Who never know the word papa carpet, I can clarify it.